Vipi?
Sikiliza nikwambie. Njoo hapa, njoo. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi sijawahi kumpa mwanamke hela hata siku.
Niache basi ya.
Usiseme nikuache, tulia. Hapo hapo katika himaya yangu. Umeelewa? Sijawahi kumpa mwanamke hela hata siku moja. Sawa? Na ukija kwangu hakikisha unakuja na sasampa. Unapata ladha kwangu, unapata utamu kwangu. Ukija hapa uwe na hela. Sawa? Wewe pita kulia, mimi napita kushoto. Na ukiniona nione kama siku ya tarehe 9. Babu wewe. Sawa? Ukija uje na sasampa, sawa? Mimi sio kama lile teja lako, sawa? Mimi sio kama Sele. Ukija hapa unakuja na sasampa.
Jione kwanza. Si wanaume wa siku hizi wakoje? Shashampa, yani mimi kabisa nitoe hela yangu nikakupa wewe, mpuuzi hayawani mkubwa wewe. Na ndio maana mnaolewa mjini. Wanaume kama wewe wengi tu wameolewa kwa ajili ya hiyo kupenda sasampa mpewe na wanawake. Mpumbavu nini wewe?
KINOGE, KINOGE, KINOGE.
Oya.
Tawanyikeni hapa sasa kuona mtoto mmoja.
Huyo hapo ndo mtoto wake BI Msela, ndio bibi harusi mwenyewe. Kama vipi tunadili naye? Pale aloshika toi.
Yaani kwanza shishi umeniogopa, yaani hapo ukiogopa mimi ningekutimba ile mbaya. Wewe nini bwana fikiri naogopa? Yaani siogopi taji lolote. Hakuna cha shishi wala cha nini hapa. Wewe vipi bwana? Lakini afadhali. Oya. Mbona nimesikia hapa 25 Oktoba 29. Kitu kimewaka hapa. Yaani nilikuwa ndani huko miguu hivi. Hivi. Umekisikia wewe?
Aka, mimi kwanza sijasikia chochote. Afu wewe mama ni sikio la kufa wewe. Hivi wewe mama, mbona unapenda kujitia aibu sana wewe? Hivi kweli wewe kukimbizana na wale watoto kweli? Unanizalilisha. Wamekuja wanajazana hapa wanapiga makelele. Mbona maisha wewe mama unapenda maisha ya ajabu sana?
Wewe mtoto wewe. Maneno yako ashiti hayo mtoto wewe nitakuja kukuumiza wewe. Yaani yote yamesababisha wewe. Wale wote wanadai vijola vao hapa. Eh? Na wewe ndio unasambazia sherehe haionekani. Kuolewa uolewi. Sio wewe umesababisha mpaka ukuja hapa. Kuja kunani hapa kuletea fujo hapa. Na ole wako. Wangeniua mbwa wewe. Wangeniua na ningekulia mbali mbwa wewe. Yaani nyongela mbali mbwa wewe.
Kweli bangi mbaya, bangi za uzeni sio nzuri. Sawa mama ungeniwaje wakati nimesha kufa.
Ndani huko. Ishapa hapo mlangoni.
Haya ni wewe mama miayusho wewe. Yaani wewe siku mpaka akue wanisaidie labda ndo roho yangu itaridhika. Mwenyewe nishachoka.
Pole mdogo wangu.
Asante.
Najua furaha ya ndoa ni mtoto. Usijali. Maana ulivyonihadisia mimi mwenyewe pia nimeumia. Ila kuna mganga wangu ni konki sana, tena namuaminia. Nitakupeleka apate kukusaidia. Najua ndoa yako haina amani mdogo wangu.
Wewe semeni. Wewe una shida gani mtoto mdogo? Mwisho wake kwa kutua mwana mdogo dogo kupenda ushirikina kwa ajili ya chukua namnayo. Mwisho wake usigende kwa kutumaliza mlole tano. Una chinyala ble. Nana, hilo tatizo lako mdogo wangu niachie mimi. Nitajua jinsi gani ya kukusaidia. Achana na huyo anapopenda kwa waganga.
Yaani mwana mdogo dogo kwa baba mgale kune babu yule. Alafu babu yule apiyopenda wana wanonile kama hao. Kwa baba yakamua se mwana wa wana. Hapo kwa jela wako elimu itu wewe. Kuna akili timamu? Achana naye. Hajui alitendalo.
Umejaliwa uzuri wewe, lakini una moyo wa kishetani, unatangazika vibaya kutwa mtaani.
Leo sina muda kuhukumu wewe, lakini kumbuka kama ujanja unaotumia ni ujanja wako wa sindano. Ule una ncha kali sana na unachoma, unaumiza, lakini ukumbuke kwamba una tundu nyuma. Hiyo tundu ndio itakayotumia kutisha uzi wangu wa sindano siku yote, leo, kesho na muda wote.
Epi mwanangu, una shida gani? Una matatizo gani? Eh? Jumatano kanisani haufiki. Ijumaa siku ya maombi kanisani haupo. Nasikia hata kwenye kwaya sasa hivi hauendi tena. Kwa nini unataka kumpa nafasi shetani? Kwa nini unataka kurudi nyuma kiroho Epi? Kwa nini? Eh? Kumbuka neno la Mungu linavyosema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtazidishiwa. Lakini wewe mwanangu Hepi, sasa hivi naona mambo ya ufalme wa Mungu yataki kabisa, ila umeapa nafasi ya mambo mengine. Kwa nini unampa shetani nafasi? Kwa nini? Amekuzidi wapi? Amekupiga wapi? Kwa nini Hepi lakini? Eh?
Mama, nije kanisani kufanya nini? Eh? Nije kufanya nini kanisani? Sawa, ibada za katikati nije nifanye nini sasa? Hali ya kuwa hata ninayomwambia Mungu anifanyie hafanyi. Hali ya kuwa hata ninayo maombi ninayomuomba Mungu, Mungu anitendei na mimi. Mpaka najihisi mimi nina mkosi. Najihisi mimi kama vile nina laana na bahati mbaya. Maana kile ninachokipata mimi kinapotea mikononi mwangu. Kile ninachojaribu kishika mimi kinaondoka mikononi mwangu. Mimi sipati furaha, sipati amani. Mimi mama, nije kanisani kufanya nini sasa? Eh? Mimi nimekata tamaa kabisa mama.
Hepi, Hepi. Nimekuita mara ngapi? Mara mbili. Unakata tamaa? Unazijua dhambi wewe? Uzinzi ni dhambi. Kuua dhambi. Usengenyaji dhambi. Hata kukata tamaa pia ni dhambi. Kasome kwenye Luka 18 mstari wa kwanza. Neno la Mungu limesema imetupasa kuomba muda wote majira yote bila kukata tamaa. Unakata tamaa? Eh? Rudi kanisani. Kumbuka wapi Mungu alipokutoa. Rudi kanisani mwanangu. Rudi kanisani.
We hujui tu. Hujui ninavyojisikia. Hujui. Unamkumbuka yule kijana aliyemleta hapa nyumbani? Unamkumbuka yule mchumba? Hmm? Juzi tu nimekutana naye. Yaani kavaa makopo. Yaani chizi sio chizi, mento sio mento, mwehu sio mwehu, yaani hata kunijua hanijui mama. Hanijui aliyakuwa tuliweka malengo. Hanijui aliyakuwa tulikuwa tumepanga mengi mama. Na nilimpenda vile vile jinsi alivyokuwa, nikambeba hivyo hivyo. Na ndivyo niendelea kumuombea kwa Mungu. Lakini cha kushangaza, kadri nilivyomuombea ndipo amezidi kuwa mwehu kabisa. Kadri nilivyozidi kumsihi Mungu ambadilishe, sasa kambadilisha akamfanya kuwa mwehu wa majalalani. Kama ni wewe mama, ungejisikiaje? Hmm? Ungejisikiaje Mungu unayemuomba wewe kanisani alafu akusaidii? Ungejisikiaje mama? Kama wewe ungejisikiaje mama, Mungu unayemuomba kanisani hakubadilishi mtu wako unayempenda moyoni mwako, hakupi furaha, anakupa maumivu mama.
Epi mwanangu, hakuna jipya chini ya jua. Hao machizi unaowaona wapo na walikuwapo. Mimi nakupa kisa kimoja cha mtu mmoja ambaye alikuwa anaishi katika nchi ya Wagerasi. Na mchungaji, nisomee kwenye kitabu cha Luka 8 anzia mstari wa 26.
Luka 8:26, neno la Mungu linasema, wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya.
Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya.
Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye mapepo.
Na alipofika mahali alimuona mtu mmoja mwenye mapepo kama huyo wa kwako.
Hakuvaa nguo siku nyingi,
Hakuvaa nguo siku nyingi. Wewe wa kwako ulimuona yuko uchi?
Alikuwa amevaa
Kumbe bado hajamfikia, bado kabisa hajamfikia huyo.
wala hakukaa nyumbani ila makaburini.
Wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Aliacha nyumbani kwao akaenda makaburini. Wewe wa kwako ulimkuta wapi?
barabara.
Kumbe bado hajamfikia yule, bado hajamfikia hata robo hajafika.
Na alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu, nakusihi usinitese.
Yaani alipomuona Yesu tu akaanguka mbele yake. Kumbe kwa Yesu hata ukawa chizi kiasi gani, kumbe hata huyo wa kwako ndio kwanza bado kabisa. Kwa Yesu anapona, kwa Yesu atakuwa mzima, kwa Yesu atarudi tena kuwa kijana mzuri, kwa Yesu atarudi kuwa mtu mmoja mzuri sana. Cha msingi ni wewe kusimama tena, kwa sababu Mungu anataka ajitukuze kupitia huyo, kwa sababu Mungu anataka angalie imani yako iko wapi, kwa sababu Mungu anataka aone kiwango chako cha imani. Wewe nenda kwa ndugu zake, waambie hivi, tumpeleke kanisani huyo, mleteni kanisani ili apate kuombewa. Na hata leo hii hatutakuacha, ni lazima tuweke mkono juu yako ili Mungu aanze kutenda kazi huko huko aliko huyo kijana. Ni lazima apate kupokea uponyaji. Hakika hata huyu, yani huyu wa kwako, yeye hafungwi kamba, lakini yule alikuwa anafungwa kamba, anakata, wanamfunga na nyororo anazikata. Wewe wa kwako huyu hafungwi hata kamba. Kumbe huyu bado kabisa. Lakini kwa Yesu hakuna kinachoshindikana. Kwa Yesu kila mtu anapokea uponyaji, hata kawa na mguu mmoja, lakini kwa Yesu anakwenda kuwa na miguu miwili. Kwa Yesu hakuna kinachoshindikana. Cha msingi ni wewe kusimama tena, kwa sababu Mungu anataka ajitukuze kupitia huyu, kwa sababu Mungu anataka angalie imani yako iko wapi, kwa sababu Mungu anataka aone kiwango chako cha imani. Wewe nenda kwa ndugu zake, waambie hivi, tumpeleke kanisani huyo, mleteni kanisani ili apate kuombewa. Na hata leo hii hatutakuacha, ni lazima tuweke mkono juu yako ili Mungu aanze kutenda kazi huko huko aliko huyo kijana. Ni lazima apate kupokea uponyaji. Hakika hata huyu, yani huyu wa kwako, yeye hafungwi kamba, lakini yule alikuwa anafungwa kamba, anakata, wanamfunga na nyororo anazikata. Wewe wa kwako huyu hafungwi hata kamba. Kumbe huyu bado kabisa. Lakini kwa Yesu hakuna kinachoshindikana. Kwa Yesu kila mtu anapokea uponyaji, hata kawa na mguu mmoja, lakini kwa Yesu anakwenda kuwa na miguu miwili. Kwa Yesu hakuna kinachoshindikana. Piga magoti tukuombe. Baba Mungu mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mfalme wa amani, tunakushukuru Mfalme kwa ajili ya mtoto wako huyu. Asante kwa ajili yake, maana Mungu ulisema utampa mtu wa kufanana naye. Tazama Bwana wa majeshi, umempa mtu wa kufanana naye, lakini Bwana wa majeshi, mtu huyu uliompa anafanana sasa na yule mtu ambaye anaishi katika nchi ya Wagerasi. Hakika naye amechoka, Mfalme wa amani. Nami namkabidhi mikononi mwako Mfalme. Baba, achilia neema yako, achilia malaika wako washuke kwa ajili ya kuanza kumtengeneza yule kijana kule aliko. Anza kumhudumia huko aliko, mponye Mfalme wa amani, mpe amani yake katika jina la Yesu Kristo. Kampe nguvu tena, akarejee tena, ili binti huyo akaifurahie ndoa yake, akamfurahie mwenzake, akafurahi atakapomuona ni mzima, akafurahi mbele zako Bwana. Wakarukeruke hemani mwako Mungu wa mbinguni, wakashangilie, wakaseme wewe ndiye Kristo tunayekuhitaji.
Sante Mungu mtakatifu. Sante mfalme wa wafalme. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana.
Nakuja, niko njiani. Unajua mimi nimetoka kwa Mwantumu. Na rejesho lake lote niko nalo hapa. Wewe umevurugwa eh? Nakuuliza wewe umerogwa?
Kinoge hasikiki, Bi Msela ambiliki. Maya anatupa maneno, Mzilaye hataki marumbano. Funga duka yeye ni malaya, hauna muni wa Ulaya. Tanzania bahati mbaya, Sele amevuruga ndoa yake ya kuzugwa Kinoge, msababishaji matatizo ndani ya Kinoge.